Juu. Chukua vidangali vyako uondoke. Wewe mwanaume wewe. Inuka, mimi naongea na wewe, inuka. Tabia gani hizi? Yaani mimi nimekuchoka, nimekuvumilia mpaka nimechoka.
Unaenda wapi ndugu yangu?
Sikiza nikwambie wewe, yaani nimekuchoka wewe mwanaume. Mimi nilifikiria ni mwanaume una heshima. Yaani wewe unanilisha omena na sima kila siku, ukinibadilishia ni sukuma. Yaani wewe unataka mimi nikufie huku ama?
Huwezi kufia huku, tunatengeneza malengo. Umeona kwa mfano kama hii nyumba natakiwa niweke marumaru, niweke gypsum, nyumba ikae vizuri tuweze kuishi pazuri. Sasa tukijiendekeza tule nyama, tule sijui vitu gani, hatuendelei.
Yaani sikiza, mimi nilikufuata nikifikiria una pesa. Kwanza wewe mfupi, nilikufuata nikifikiria uko na pesa. Na sasa una pesa, huwezi kunimiliki mimi, mimi nafaa niondoke.
Mimi nina pesa, mimi ni mtu ya Kongo, nimetoka Kongo, nimekuja kuishi Tanzania. Nimefaa nitafute mtu ya Kenya nije niishi nayo hapa. Mimi iko penda sana watu ya nje. Hapana penda kuishi na wanawake ya Kongo. Wanawake ya Kongo mimi hapana elewa. Kwa hiyo iko kuja Kenya, tafuta wife material. Ndio wewe.
So wao ukaona mimi wa Kenya ndio wife material. Hebu kwanza niangalie, unaweza kunimiliki mimi kweli? Eh? Hebu niangalie, mimi nahitaji pesa, sihitaji maneno. Na hii mikufu yako ya kundanganya tu watu uko na pesa na hauna pesa wewe. Sasa unikome na unikome kabisa, na ole wako endelee kunifuatilia.
Tafadhali naomba usiondoke kwa sababu mimi nina malengo makubwa sana na wewe.
Hey.
Unapoondoka huu mjengo nitaishi na nani? Eh? Siwezi rudi Kongo tafuta mwanamke. Nataka niende, nimeenda Kenya kama hivyo, nataka niende Burundi, lakini nimeshapata Kenya, siwezi kuhangaika. Tafadhali naomba usiniache. Unaniacha kwenye maendeleo mazuri. Ningekuwa sasa nimepanga ingekuwaje?
Sasa sikiza wewe, tafuta mwanamke wa kuishi na usinifuatilie tena, la sivyo nitakukomesha wewe.
Kwa hiyo unaondoka. Unaenda Kenya ama? Mimi sijawahi kusikia kwamba eti wanawake wa Kenya wanapenda hela sana kiasi hicho kwamba hata wanashindwa kuishi na mimi. Nina hela, wanataka niwaonyeshe hela hapa hivi. Tayari na nyumba, nyumba ni ya kumalizia, naondoka. Mwache aondoka kakae kwenye nyumba za kupanga.
Endapo nyie mkakubaliana, mkaona ili swala safi, mkaamua mkaishi pamoja, mi sina shaka, sina shida yoyote.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa kuwa umenisikiliza, kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Nakubali mimi niliteleza, kwa hiyo mimi niko tayari kurudiana na binti yako. Ni mengi sana tumeyapanga tokea kabla sijanunua kiwanja mpaka nimenunua kiwanja. Mambo yametokea hapa mawili matatu. Nimejuta sana kwa nini niliachana naye.
Najua wazi kabisa shetani amekuingia na ulinkalaisha wewe kipindi kile. Ulinkalaisha sana hata nikashindwa tu nini nikufanye, lakini leo hii mimi moyo wangu safi, roho yangu safi kabisa. Nimekukabidhi binti yangu, wewe muda wote ukitaka kumchukua uende naye huko kwenye makazi yako, waweza mchukua ukaenda naye mkaishi huko. Lakini ndugu yangu, nikuombe chonde chonde, usije tena ukamuuzi mke wako bwana, maana wake zetu hao ndio wanatustidi kwenye mambo mengi. Usije tena ukamuuzi mke wako ndugu yangu, mimi nakukabidhi mke huyu.
Ndugu yangu, baba mkwe wangu, kwanza mpaka hapo kufungua moyo wako ni jambo ambalo sikutarajia kuwa jepesi hivi. Nashukuru sana.
Sawa.
Nami nakuahidi yule binti sitomtesa wala sitomnyanyasa, kwa sababu ni siri nyingi sana za ndani amenifichia, nikiwa maskini, nikiwa shida, nikipata ni shida yoyote, amekuwa akinifichia siri zangu. Kwanza yule ni nuru kwenye nyumba, yaani hata kama umeme hamna, yani ukiingia tu ndani unamuona yule pale.
Namjua mtoto wangu mie, kama umeme hamna yeye hawaka, kingia ndani hawaka, mwa kama taa.
Maana kuna ndugu yangu hivi alikuwa ameoa, yani kakaangu alikuwa ameoa mwanamke sijui ni wa wapi, ni mweusi, hata umeme ukikatika hawaonani kabisa.
Sasa kumbe alikuwa ananionea wivu mimi mwenyewe.
Jamani, sasa hizi jamani.
Salama, salama, salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, karibu.
Kuna usalama hapo?
Usalama upo heli huko?
Ah, upo heri kabisa.
Utokako? Uko nyuma? Kuko sawa? Naona.
Kwa yule mwanamke alikuwa ni mweusi.
Siku hizi paka nomo atingisha.
Achana na kwa yule mwanamke alikuwa ni mweusi, huyo mwanamke wa kakaangu huyo.
Haya, okay, sawa.
Mpaka kaa ananiambia, mdogo wangu umeoa chombo cheupe.
Ni speaker.
Sasa nikajuta kwamba nilivyoachana naye kumbe mweupe ni lili. Ndugu yangu, nashukuru kwa kunitulizia.
Basi wewe karibu. Jisikie uko huru hapa, kaa nyumbani.
Asante sana. Asante sana.
Haya, tumemaliza sasa.
Kwa hiyo mimi nadhani tutaishi maisha ya raha mstarehe. Mimi nina hela sana.
Ya kweli unaongea. Eh?
Sasa mimi nakudanganyaje? Umeona?
Ah, vaa kofia, unavaa utavuaje kofia? Nywele zenyewe hujachana vizuri. Eh?
Wasije wakaniiba.
Eh, wasije wakakuiba. Hapo kidogo umependeza bibi wangu. Eh, miwani iweke vizuri.
Mbea wa mtaa. Niambie.
Shemeji, mambo vipi?
Yes. Poa.
Bwana huyu. Hey, hatari.
Yapi tena?
Bwana, nimepita maeneo fulani hivi, nimekuta pale mume wako ana kikao. Na kile kikao kinaonyesha kwamba anataka kumrudisha ex wake, anataka kumrudisha nyumbani.
Ngoja kwanza. Huyu mume wangu mfupi Boss Kimaro.
Huyo huyo boss Kimaro kama boss Kimaro yani. Basi nilipopita pale nikakuta wapo wanaongea, yani wapo serious, sio utani, wapo serious kweli yani. Anataka kumrudishe ex wake yani, amrudishe nyumbani, kuondoka.
So alikuwa ananichezea akili, anidanganya ameachana na huyo msichana wake tena wamerudiana, si ndio?
Mama, hapa Tanzania ukimwacha mtu saa 7, saa 8 na bebi wake mpya.
Oh, hiyo ndio tabia yenu.
Ah, sio tabia yetu. Sasa mimi nimekuja nimekupa umbea tu. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Sasa sikiza, umefanya vizuri. Yaani saa hii huu mguu naurudisha pale.
Mama, fanya haraka.
Nakwambia atanitambua, atajua mimi ndio Naomi, eh? Hey, asante.
Au sio? Wewe.
Nenda.
Haya, kwa hiyo nataka nifanye mchakato kupeleka na mahari kwenu. Ila ulitaka labda nipeleke mahari muda gani? Nyumba ikikamilika au sasa hivi?
Ah, tufanye kitu kimoja. Tumalizie kwanza mambo ya nyumba. Ukishamaliza mambo ya nyumba, alafu unanunua gari. Ukishanunua gari, nitakuruhusu nyumbani.
Wewe! Wewe mwanamke wewe. Hebu chukua hizi viatu zako na uondoke kabla nipande hapo. Muone alivyo na sura kama wewe mwanaume wewe. Inuka, mimi naongea na wewe, inuka. Tabia gani hizi?
Sasa mimi nilikutoa Kenya.
Tabia gani usiniambie wewe? Mimi ni Mkenya, sichezewi. Umesikia? Hebu ingia hapa ndani.